Anatubu. Katekisimu ya Kanisa Katoliki, Katekisimu ya Kanisa Katoliki, Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1450, namba 1450. Matendo ya anayetubu, anayetubu, matendo ya anayetubu. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1450. Kitubio kumdai mwenye dhambi kupokea kwa hiari mambo haya matatu. Kitubio, kitubio. Anasema namba moja, moyoni mwake majuto. Anayetubu ni lazima moyoni mwake asikie uchungu wa dhambi, aichukie dhambi, akusudie kuiacha dhambi, achukie na mazingira ya dhambi. Anayetubu,
1450.
matendo ya anayetubu. La kwanza tunaambiwa kitubio humdai mwenye dhambi moyoni mwake nini? Majuto. Majuto ni nini? Kwa kutubu ni nini? Katekisimu hiyo hiyo namba 1451. Kanisa linasema hivi: miongoni mwa matendo yanayetubu, toba huhusika mahali pa kwanza. Toba ni nini? Toba ni uchungu wa roho na chuki ya dhambi iliyotendwa pamoja na kusudi la kutotenda dhambi tena baadaye.
Sasa hivi anasema 451.
Narudia tena, toba ni nini? Toba ni nini? Kwa sababu topiki yetu ni toba na maungamo. Sasa toba ni nini? Toba ni uchungu wa roho, uchungu wa roho kutoka rohoni, kutoka ndani yangu nichukie dhambi, kutoka ndani yangu nichukie dhambi na chuki dhidi ya dhambi iliyotendwa pamoja na kusudi la kutotenda dhambi tena baadaye. Kusudi la kutotenda dhambi tena baadaye. Hapa hizi toba ziko za aina mbili. Kuna toba iliyo kamili na toba isiyo kamili. Toba ziko za aina mbili, toba iliyo kamili na toba isiyo kamili. Toba ninayoifanya kwa sababu ninampenda Mungu, ninaenda kuungama kwa sababu nimeharibu mahusiano yangu mimi na Mungu. Toba ninayoifanya kwenye mazingira kama hayo inaitwa toba kamili, toba ya mapendo. Naenda kuungama kwa sababu nimeharibu mahusiano yangu na Mungu. Natakiwa kumpenda Mungu kwa moyo wangu wote, kwa akili zangu zote, kwa nguvu zangu zote na kwa akili zangu zote, lakini nimeharibu hayo mahusiano. Naenda kuungama ili nirejeshe mapendo yangu na Mungu. Inaitwa toba kamili. Toba ya pili inaitwa toba isiyo kamili. Kwa mfano, wakati tunasafiri sasa hivi kuja hapa, ukasema siku hizi ajali nyingi mno, ninasafiri ngoja nikaungame. Unaweza ukapata ajali njiani ukafa. Toba ya hofu, sio kwa sababu unampenda Mungu, ila unabahatisha bahatisha kwamba ikitokea nimekufa walau niende wapi? Mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ulize mwenzako, unafanya toba ipi wewe?
Wewe unafanya toba.
Una hofu ya kufa katika dhambi au unampenda Mungu? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa ziko toba za aina mbili. Toba hii sasa ni lazima iwe toba ya ndani, isiwe toba tu ya nje. Toba ya nje tunaifanya kwa matukio mengi. Tutakuwa na mfungo wa Kanani siku ya Jumamosi, nafikiri mfungo wa Kanani. Wale walifanya toba ya ndani, lakini iliyodhihirishwa pia kwa nje, kwa kuvaa magunia, kwa kujipaka majivu na vitu vingine, walifanya hayo yote, lakini ukiishia mambo ya nje bila mabadiliko ya ndani, Toba haina maana yoyote.
Yoyote.
Toba ya kujitesa tu, toba ya kufunga tu chakula utuonyeshe kwamba hauli. Toba ya namna hiyo haiwezi kubadilisha chochote. Toba inatakiwa ianzie ndani. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1431 inafundisha juu ya toba ya ndani. Namba 1431, tikisa mwenzako, tikisa mwenzako, mwambie hapa ukicheza hapa hautoki Misri. Mtikise tikisa aliye jirani yako, mwambie ukicheza hapa, yaani tutabaki kukemea, tutakemea miaka na miaka, hamna lolote litatokea. Hapa ndipo penyewe hapa. Hapa ndo patakutoa Misri, hapa ndio patakutoa wewe na wana wako na watoto wako na wazee wa kwenu na kila kitu, ng'ombe wenu, mbuzi wenu, mtatoka nao kama utakusudia kufanya toba ya nini? Nje ya hapo maigizo, hamna kitu kitafanyika. Utalia sana hapa, utagaragara mpaka chini, utabaki kuwa mtumwa wa Ibilisi kama utachukua maamuzi ya kufanya toba ya kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu mtikise tikise na mwambie, eh?
Ndo kamili. Hmm?
Mtikise tikise, mtikise tikise, mtikise tikise.
Nini?
Mwambie kusudia kufanya toba ya ndani.
Kuna toba kamili na toba ya hofu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Ndo toba kamili.
Toba ya ndani ni nini? Toba ya ndani ni kuelekeza upya kabisa maisha yote. Kuelekeza upya kabisa maisha yote, sio baadhi ya maeneo tu ya maisha. Maisha yote unaelekeza kwa Mungu. Ni kurudi. Unagundua nilikuwa naenda huku ambako sio sahihi, naamua kurudi, namrudia Mungu.
Kweli kweli.
Kurudi kutoka kwenye uzinzi, kurudi kutoka kwenye ushirikina, kurudi kutoka kwenye matambiko, kurudi kutoka kwenye mazindiko, kurudi kutoka kwenye chale, kurudi kutoka kwenye rushwa, kurudi kutoka kwenye kutokutenda haki, kurudi kutoka kwenye utekaji, kurudi kutoka kwenye kupoteza watu, kurudi kutoka kwenye kuua watu, kurudi kutoka kwenye kuvunja amri ya kwanza ya Mungu. Unamrudia Mungu. Ni kurudi. Tumsifu Yesu Kristo. Toba ya kweli ni kurudi, ni kurudi, ni uongofu kwa Mungu kwa moyo wote. Unamwongokea Mungu kwa moyo wote, unashika ile amri iliyo kuu, Luka sura ya 10 mstari wa 25 mpaka wa 28. Mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Toba ya kweli na kudai kuangalia ni wapi nilielekeza moyo wangu na urudisha kwa Bwana, ni wapi nilielekeza roho yangu nairudisha kwa Bwana, ni wapi nilielekeza akili zangu zote nazirudisha kwa Bwana, ni wapi nilielekeza nguvu zangu zote nazirudisha kwa Bwana. Hiyo ndiyo toba ya ndani na toba ya kweli inayokurudisha kwa Mungu kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Toba ya ndani.